Taarifa zinakusaidia kumulika kesho. Yaani ukiwa na taarifa unaweza ukamulika pap. Ndio maana anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Yaani mtu mwenye maarifa anaona mbali. Mtu mwenye taarifa anaona mbali. Mtu ambaye hana taarifa anaona hapa. Watu wengi ambao hawana taarifa wanaona hapa, wanaona jana. Mtu yeyote ambaye anazungumza mambo ya jana, anazungumza sana juu ya matukio, hata kama yamekuumiza kiasi gani, hutakiwi kuyapa, yani hutakiwi kuyafanya ndio headline, yani ndio habari ya kuzungumzwa. Mtu yeyote ambaye muda wote anazungumza matukio ya jana, mambo yaliyomkuta, mambo aliyokutana nayo, huyu mtu hana taarifa za kesho. Mtu yeyote ambaye ana taarifa za kutosha anaona kesho. Mambo ya jana hayamtoshi kuitafuta kesho. Sema amen. Sema amina. Makofi namna hii. Yako maeneo manne ambayo nataka tuyajadili. Maeneo muhimu sana sana na yatakusaidia. Eneo la kwanza nataka tutafakari kwa undani kidogo tu, maana tumesema taarifa lazima iwe ya ndani. Tutafakari kwa habari ya utambulisho, identity, ID. Mahali popote utakapokwenda wataomba ID yako, kitambulisho chako. Tutatafakari hapa kwa ufupi, hivi kitambulisho kina faida gani? Very, very important. Jambo la pili ambalo tutalitazama hapa ni kwa habari ya clear vision, maono. Tuongee kidogo kwa habari ya maono. Unahitaji kuwa na taarifa katika kile unachoona. You need to have information. Unaona nini wewe? Unaona nini kesho? Na hicho unachokiona ni cha kwako au cha nani? Lakini jambo la tatu, nataka tuangalie ni jinsi ipi tunaweza tukaweka mfumo wa kujifunza ili kupata ujuzi na uwezo wa kutatua changamoto. Jinsi ipi ni muhimu kujifunza kupata ujuzi na uwezo wa kutatua changamoto za maisha yako. Na jambo la nne, I will talk kwa habari ya passion and desire, yani shauku na kiu, shauku na tamanio la moyo wako. Hivi unatakiwa uwe una hali gani? Kitu gani kinatakiwa kikukerekete huku ndani? Ili nini? Ili utambulike. Ili ukimiliki kile ambacho unakiona, changamoto, matatizo uweze kuyatatua. Lazima kiwepo kitu kinachokukereketa huku ndani. This is passion and desire. Nimezungumza kwamba tofauti kati ya mtu tajiri na maskini ni taarifa. Ukubwa wa taarifa ndio unaoamua ukubwa wa maisha yako, ukubwa wa jina lako. Udogo wa taarifa, udogo wa maarifa ndio unaoamua kuishi kwako na kufanya mambo madogo hapa duniani. There is no a miracle for greatness. Hakuna muujiza wa ukuu wowote hapa duniani. There is no miracle. Ila kuna kanuni zimewekwa, kuna sheria zimewekwa, kuna taratibu zimewekwa kwamba yeyote atakayezifuata akaziishi, basi zile kanuni zitampeleka mahali. Yesu akasema, Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kwa hiyo lazima mtu mmoja akae ndani ya Yesu, na lazima huyu mtu mmoja amshawishi Yesu akae ndani yake. Yaani hawa wawili, Yesu na huyu mtu, wawe mwili mmoja, wawe kitu kimoja. Yesu akasema, maana pasipo mimi wewe huwezi kufanya neno lolote. Lazima ujue kuna mambo bila Yesu huwezi kufanya. Haya mambo ni mambo gani? Lazima uyajue hayo mambo kwamba bila Yesu hufanyi, bila Yesu utoboi, bila Mungu wewe utoboi. Neno linasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ina maana kama hajakupa nguvu hutaweza kufanya lolote. Sio tu kuweza kutoboa, hapana. Kuweza kuhimili maisha magumu, kuweza kuhimili mitihani migumu kwenye maisha yako, kuweza kuhimili changamoto ngumu kwenye maisha yako, kuweza kuhimili kukaa jirani na shetani na wanaokutesa, uko nao jirani wanakutesa, wanakuharibia maisha, wanakuharibia sifa, lakini unawezaje kuishi nao hawa? Unawezaje kuwavumilia hawa? Bila Yesu huwezi. Mume mlevi anarudi nyumbani, anashusha vitu hapa, anakojoa kwenye makochi hapa. Si wapo wanawake wa namna hiyo wanateseka? Mwanaume amepiga vitu vyake, analala kitandani, chumba kizima kinanuka sigara, chumba kizima kinanuka tumbaku. Kwa hiyo hata kama hujavuta tumbaku, na we mwenyewe muda ule ni tumbaku. Mwangalie jirani yako, mwambie hakuna hode hode wala hede hede. Kama Mungu hajakupa neema, huwezi kuvumilia haya. Makazini kuna kero za kila namna. Unasema, mimi bwana wewe nina duka langu pale, achana niachane na kazi. No, unahitaji neema na uwezo wa kuhimili kukaa ofisi ambayo kuna watu wanajua kusengenya, kuna watu wanajua kupiga ndimi, kuna watu wanajua kufanya hila, kuna watu wanajua kufanya mabaya. Yaani uko pale mjumbe wa Mungu, uko pale mjumbe wa Mungu ili kuzivunja kazi za ibilisi, maana hizi na zenyewe ni kazi za shetani. Kazi za shetani sio lazima ziwe za wachawi. Wanaweza wakawa wanadamu wabaya, wanadamu ambao hawajakamilika, wanadamu ambao ni chukizo mbele za Mungu, wanaharibu future ya watu wengi. Wewe uwepo pale kuzivunja kazi za shetani. Sema amen. Sema amen. Maana huyu anayefanya haya mabaya, Yesu alifika mahali akasema, ninyi ni kizazi cha shetani, kizazi cha nyoka. Hichi ni kizazi chake. Shetani ana kizazi chake huku duniani. Watu sio lazima wawe wachawi na waganga. Mtu, wewe mwangalie jirani yako, mwambie wewe kizazi cha nani? Cha shetani au cha Bwana wa mabwana?